Nafikiria tuko pamoja na tuko huru kabisa kupokea neno la Mungu, na lisiwe vile huwa tunasema likipita, lakini tuwe inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno tutakalolipata ni katika kitabu cha Mathayo 5:25. 5:25, 5:25. Na kabla hatujaanzia hapo, tutaanza na 21. Inasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Basi mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira imempasa hukumu. Na mtu akimufyolea ndugu yake imempasa baraza. Na mtu akimwapisha itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mstaki wako wakati wapo pamoja naye njiani. Yule mstaki asije akakupeleka kwa kadhi, kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nawaambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno ni 25 inasema, patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ni kwamba ukiingia kwa gari, pengine umeenda kwa gari kugoja gari linakuja, likuje lisimame hapo, na ulikuwa unaenda safari, haliendi, limesimama, utaingia ama utashuka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si la kuenda, hilo gari si la kuenda, limesimama, liko hapo, limesimama, haliendi, lakini wewe unataka kwenda safari. Utasimama nalo ama utaendelea na safari yako, ama utagoja lingine ukaingia ndani ya gari lingine ukaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo kuna neno. Siku moja nikaenda mahali nikaanza kufanya welding, kile tunaita welding. Na ile welding ilikuwa hivi: nichukue mbao na chuma, nataka nichome ziwe pamoja. Kitu gani kingetokea hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nishikanishe chuma na mbao, lakini natumia moto. Haiwezi ikashikana kama moja ndio itachomeka, ingine shike yule moto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna hatari. Kuna hatari mahali. Maandiko yanasema nini? Mnapotembea wawili, mmoja ni mstaki, anakustaki, ama wewe unamstaki, na mko njia moja tu. Pale njiani inafaa, maandiko yamesema mpatane upesi kwa njia, maana haujui. Unajua Zaburi inasema nini? Kwa ajili ya ulimi wangu, kwa ajili ya ulimi wangu nimejitetea na nimeshinda. Kwa ajili ya ulimi wangu nimejitetea, na ule ujuzi niko nao nimejitetea, nitajitetea. Nao kule kwa njia, haujui njiani huyo mtu ako na akili gani ya kujitetea, na wewe pia hakujui ni akili gani atajitetea nao, ndio akuweke ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja. Sijui kama tuko pamoja. Maana akili hazitoshani. Ona, unaweza kuwa umesoma mpaka university, kule university, huyu naye ako standard 1, lakini wakati wa kesi mtu wa standard 1 akuweke ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanasema unapotembea njiani, jadiliana na anayekustaki mapema, mkiwa njiani, mkitembea, maana mawazo ya anayekustaki na wewe unayesema unaenda kumstaki haujui. Siku moja nikakutana na mtu akaniambia hivi, huyo ndugu mnayeongea na yeye alitoka kanisani. Kwa hivyo kutoka kanisani anahesabika alianguka. Kutoka kanisani ameanguka. Yes, tena si mwokovu maana ametoka kanisani. Na nilipokutana na huyo ndugu nikamshika na nikahug, tukasalimiana. Wengine wote wakaniangalia wakaona huyu amesalimiana na mwenye dhambi kabisa, hafai kusalimiwa. Kaambia, sikia, wewe kama kanisa, kutoka kanisa kwenda lingine sio kuanguka. Na ile hasira umeweka ndani yake, niambie unaelekea wapi? Ni dhambi ama ni sio dhambi? Jitoe kwa dhambi. Wewe uliotoka kanisani uko kwa njia ama hauko kwa njia? Toka kwa ile dhambi inahesabika ni dhambi. Mpatane na mwelekee kwa safari moja. Hiyo ni kwa njia, kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia, kwa barabara. Basi sasa tuko kwa maandiko katika kitabu ya Petro inasema hivi: watu wa dunia wanapowaangalia na wakae katika hali ya kustajabu, wakiona mbio zenu mnazokimbia hazifanani na za kule nje. Kitabu cha Ufunuo kikasema, na kule nje kuna umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzinzi, kuna muuaji, kuna mchawi kule nje, pana hapa kanisani. Neno linasema kule nje, sio huko ndani. Na mimi nijiulize, niko ndani ama niko nje? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maandiko yamesema mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali langu ni hapa, nijiulize, niko nje ama niko ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongea hivyo inaongea na mtu wa nje, na wanaoambiwa ni wale wako ndani, uko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Matter of question, niko nje ama niko ndani? Alafu akasema patana, Mwenye kuongea ni nani? Anayeongea yule Yesu mwenyewe. Ukiwa njiani, pataneni na mstaki wako, yule anayekustaki. Kitabu cha Yohana 5:22 25, waraka wa Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza 25. 3:15. Nasema hivi, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Okay. Alafu akasema hivi, nyinyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Uko kanisani, wewe ni ndugu na umemchukia ndugu yako, umehesabika kuwa muuaji. Uko nje, sikia pale palikuwa ni nje na uko ndiko wauaji wako, na ukiwa na chuki wewe ni muuaji na uko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ile muuaji anahukumiwa, wa ndani amehukumiwa, na alikuwa sio muuaji, lakini amekaa muuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hivi, na hana uzima wa milele. Muuaji hana uzima wa milele. Chuki imeleta uuaji. Sasa wewe ni muuaji. Tarajio la uzima wa milele halimo, limekatwa. Uko safarini. Picha ya yule ambaye umemwekea grudge, hiyo ndio inaonekananga kila siku, na ni ndugu na wewe ni ndugu. Ukikutana naye mbele mbele, kile unaona sio yeye, unaona ile ubaya. Akasema hivi, hakuna uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, na sisi tunalifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai kwa ajili yetu. Imepasa sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ndugu, ni dada. Mstari mwingine ukasema, na sisi tupendane sisi kwa sisi. Kumbuka, muuaji hana tarajio la uzima wa milele ndani yake. La pili ni kwamba upendo wa Mungu haumo ndani yake. Huyo mwenye chuki, huyo mtu ambaye ni ndugu, grudge imejaa ndani yake. Upendo wa Mungu haumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, sikia yale ambayo inapotea, kanisa ambayo limesimama haliendi, gari ambayo ilikuja ikazama katika matope na nikaingia na nikakaa ndani na ni safari inaendelea, lakini imesimama pale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, lakini mtu akiwa na riziki dunia kisha akamuona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma, huyo mtu ni ndugu, ni dada, maana ni muuaji na hataki kwenda ile safari. Kazi yake anazuilia huruma ndani yake, haiwezi kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uweze ukasaidia mwenzako ukimuona hapo mbele, maana ile huruma imekufia ndani yako, huwezi ukasaidia, imeshikwa ndani na imekaa. Kitu cha kwanza, uzima wa milele umekatisha. Cha pili, safari ilikatika. Cha tatu, huruma ndani yako imeondolewa, hauoni, maana wewe ni muuaji kwa ajili ya ile chuki tu peke yake imeshika kila kitu. Akasema hivi, huwezi kumsaidia. Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo la kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele yake. Sisi nasi mioyo yetu itatulia mbele yake. Ukienda mstari wa mbele unasema ya kwamba kwa maana niliingia katika ile sehemu, basi katika hiyo sehemu nikaitwa muuaji. Na baada ya kuitwa muuaji, sehemu ya huruma ndani ya moyo wangu ilididimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo si hesabu. Ile kitu tunasema ya kwamba my brother's keeper ilipotea, my sister's keeper ilipotea. Hata nikimuona hapo namuona tu ni huyo, because ile safari tunaenda ilikatika ndani. Basi maandiko yanazidisha hapo mbele ikasema ya kwamba na hata ukiomba ombi haliingii mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ombi haliingii mbele ya Mungu. Kwa nini? Maandiko yanasema ya kwamba wewe ile roho ilididimia, na baada ya kudidimia basi maombi haiendi, haisongi. Kwa sababu ndani yako ule moyo ndani yako umekosa nini? Anasema hivi, anasema 21, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya yale imekaa ndani yetu, mioyo inatuhukumu, na kisha tuhukumu, tukiomba lile tunaomba haliendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka kanisa likawa ni la kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tumekuwa ni kama kuuana. Waefeso ikasema na msiumane nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikishaweka ile picha maombi yangu, Yesu akasema, akatembea sokoni. Alipokuwa akitembea kwa soko, akakuta tutoto tunaruka na ile kamba tunasema, wakiruka huwa anasema papirika papirika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakirukaruka hivyo, Yesu akaangalia akasema, wanafunzi, maombi yenu yanakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile ya kurukaruka haisongi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikakaa sehemu ambao isiyoweza kupenya na kuingia. Maana kila mtu moyo mahali ulipo ni wa kujihukumu. Ukikaa ni kujihukumu, kujihukumu. Ukikutana na mwenzako ni kujihukumu, naye anakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tuko njia moja. Maandiko yanasema pataneni pamoja mara moja wakati mngali njiani. Mtu akasema mimi nangojea wakati wa kwenda mbinguni, tutasameheana. Mbinguni hakuna kusameheana. It's time. Wango sera hura. Wakabela na ujita mwikulu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati tuko njiani, hapana wakati tutaingia huko njiani, hapa tuko njiani. Hiyo ni kitu ambayo umenaza mwenzako naye amekunaza. Saa ile naonekana mimi ni mtakatifu sana, ile dhambi ya kutosamehe imeninaza. Sasa naona yule ako mbaya sana na mimi niko mbaya pia. Lango likiingia, maandiko yanasema yeye ndiye hilo lango, Yesu ndiye hilo lango. Na maandiko Ufunuo yanasema hakitaingia kinyonge, kilicho kinyonge. Sasa utaingilia wapi? Na kama uko na jambo huko ukuje tu discuss, uniambie utaingilia wapi na nitaingilia wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupatana kanisa litakao penya pale ni roho ziko huru. Maandiko yamesema hapo, inasema ya kwamba kwa ajili ya jambo hilo hata wakati tunapoomba kupenya ni ngumu, maana mapatano haipo, mapatano haipo. Juzi nikiwa katika ombi nikapewa jambo hili na nikasikia watu wanapiga nduru, na walipokuwa wakipiga nduru nikaambiwa hao ni makanisa, hiyo ni makanisa yanapiga nduru, na wako na tarajio ya Yesu kuja, lakini sasa amefika, badala ya kumlaki ni kutoroka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unagoja utakayemtoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati inasema anagojea kulakiwa. Kulakiwa. Unapomlaki naye anakulaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama tunataka kupenya pale, kupenya, tunataka kupenya, tunataka kuingia, tuna ahadi ya kwamba Sefania anasema siku zile zinapotimia, akija, wakati anapokuja. Hili ni kanisa, tunaliita kanisa. Kanisa ni kusanyiko la watu wanaoitwa watakatifu. Lakini je, kama kule nje kuna muuaji na kanisa ndani kumesemekana kuna muuaji, saa ile mimi natarajia ya kwamba kule nje amekata mtu, kumbe kuna mwingine anaua hapa kwa siri. Anapohukumiwa nahukumiwa, maana niliua, lakini nasema mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoimba Tunaenda, tunaenda, tunaenda kwa Baba, niko mlolongo. Lakini maandiko imesema ya kwamba kule nje na huko ndani pia kumepatikana ambao wako kwa sehemu ya wale wako nje. Sasa tutauliza swali moja, kitabu ya Matendo. Walipoambiwa, maandiko inasema wakati mitume walipokuwa wakihubiri, baada ya kuhubiri walichomeka, wakasikia mioyo yao ikichomeka. Ni nini walifanya? Ile swali lilipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali linasema ya kwamba na tufanye nini? Kanisa la leo tufanye nini lilipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ni kusema ya kwamba hiyo ni yangu, hiyo dhambi hiyo sitasema, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu. Na unaikunja vizuri sana, inakaa na inatulia kabisa. Wamesema hiyo hiyo ni yangu, walikuwa wakihubiri fulani, sio mimi. Lakini wale waliposikia habari hiyo, maandiko yanasema walisema na tufanye nini? Wakaambiwa tubuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ile hali, maandiko kitabu ya Thesalonike inasema ya kwamba najua mimi Paulo nimeandika barua, na hiyo barua ni kali sana, lakini ubaya wake nayo haifikiangi mahali ikatubu ikasema mimi hapa nimekosea. Hiyo barua inangojea wewe. Basi ina uchungu mwingi. Maandiko yanasema na haifikii pa kutoa toba, lakini inataka asikiae asikie uchungu, na akisikia uchungu asikie uchungu itwao toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo atapenya. Na asikiae uchungu wa kusema ilikuwa inaongelewa fulani, huyo mtu ni wa kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuingia ukiwa hapa, tarajio lako ni nini? Ni kuingia. Uko hapa lakini unahesabika uko ndani, uko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko katika njia ya kwenda mbinguni. Maandiko yamesema na mupatane mkiwa njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupatana mkiwa njiani, kuzungumza, kusemezana, kila mtu asikie akiwa huru, na tupendane sisi kwa sisi. Katika ile hali itakufanya ndugu, mlango wako wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapoomba mlango ni wazi. Unapoita Yesu mlango wako ni wazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kikapu nikiagiza watu leo mkuja na kikapu yako, nataka kugawa vitu, alafu kabla haujafika hapa ukuje umejaza kikapu, ile nilikuwa nayo nitakuwekea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utarudi tu na ile uligaiwa huko, na pengine ile ilikuwa kitu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa katika njia, si wakati tutakapofika. Na kama kuna mtu anakuambia siku ya atakaporudi ndio wakati tutasikizana ama tutaelewana ama tutasemeshana, wakati ni huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uuaji ni dhambi, lakini nimekuja mahali nitawekwa huru na niko hapo. Ni kama kuingia kwa gari, naenda safari na mzigo, uambiwe leta tuweke kwa boot, na wewe ukae nao ukiwa kwa gari kwa kiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umekalia kiti na mzigo wako. Kwa hivyo nasema hivi, hata mimi nikiona jambo fulani hukasirika. Ndugu yangu mwingine alisema we are one of the victims, lakini likija lazima litasemwa na kupiga ukuta mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani hako na jambo kama hilo? Bwana Yesu asifiwe. Alafu wimbo ukasema ningetamani tamani, lakini hapa mimi naimba nikisema ningetamani kuomba maombi ambayo yataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio maombi ya kuenea hapa. Kwa nini? Fulani alifunga, ukamfunga, ukafunga, ukafungwa, kanisa likakaa, kanisa halisongi. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe kanisa Yesu akija alikuta likiwa tayari, takatifu takatifu, likimngojea Yesu. Sio kanisa litasikia Yesu anakuja. Maandiko yanasema ya kwamba na wengi watasema ya kwamba miamba tufunike tusione uso wake, na tunangoja sasa. Badala ya kumgoja yeye, tunasema mawe itufunike tusimuone. Wakati moyo, maandiko yamesema pale, moyo unaponihukumu sikuwa natenda yanayofaa mbele zake. Moyo maana unahukumu mapema, unaanza kujihesabia, unasema hili sikuwa natenda, hili sikuwa natenda, hili sikuwa natendea vizuri. Ndio, mbele ya kanisa nilikuwa mtu mzuri sana, mbele ya pastor nilikuwa mzuri sana, mbele ya washirika nilikuwa mzuri sana, lakini with a hidden agenda ndani yangu. Ile pastor haioni, mchungaji, washiriki hawaioni, lakini I have a hidden agenda in me. Yesu akasema na muuaji, ukisoma kitabu hicho, huyo ni mtu amehukumiwa, njia yake ni kule jehanamu, akaamuliwa mapema. Wacha yule wapanga yule, wacha yule anakugojea huko nje na panga, yule ako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ako hapa, maana alikuwa akiongea na yule ako ndani. Maandiko yanaongea na yule ako ndani, pana yule ako nje. Yule mtu huwa anafanyiwa, mtu wa kudili na yeye sana ni yule amekupata ndani. Tuseme sasa mwizi ameingia hapa, yule tutadili, hatutadili na yeye, yule yako nje, yule ako hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati mzuri nisikae kama mtu aliingia rahani. Niangalie moyo wangu unanihukumu kuhusu nini? Wakati ninapotembea moyo wangu ukifikia jambo fulani unanihukumu, niko huru. Ninapokutana na ndugu mwenzangu niko huru. Ninapokutana na dada mwenzangu niko huru. Ama kuna kitu kinachonihukumu ndani yangu? Kanisa lililo huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sore sana. Kanisa ambayo iko huru. Yesu akija atalikuta likiwa huru. Maana alisema na mpendane nyinyi kwa nyinyi. Mkufunzi naye akafundisha na sisi wakufunzi tupendane sisi kwa sisi. Na kupendana kule kusiongezwe, yani plus hapo kuna plus nyingine huwa inaongezwa ya kuhata. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo utokao ndani. Nimesema yeye aliyetufia alitoa uhai wetu, na akiwa alitoa uhai wetu, sisi nasi kutoa uhai kwa ajili ya ndugu yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I'm sorry. Na kila mtu ashikilie njia. Uko njiani, uko njiani, hapo ndio mambo yote iko. Ujiweke tayari. Na hapana kesho, jitoe saa hii ukiwa njiani. Saa ile uko na ndugu na hapa na hapa. Najua ni vigumu kwenda kuambia ndugu hapa umenikosea, ndugu naye kusema ulinikosea. Tutoe jambo hili. Usiposema hivyo umepotea, umepotea. Mahala naenda kuingia ndio naenda kuingia, yeye naye ndio hapo hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kanisa, kanisa ambayo liko hai, kanisa ambayo liko hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pana kanisa tutakaye kutana tunaye mhitaji, badala yake ni kutoroka. Haleluya.
Amen. Amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. So ujijue uko ndani na vitu vya ndani ama uko ndani na vitu vya nje. Amen.